Supa ile murua.
Ewa.
Eba.
Kaing'ua?
Afrikana.
Ina Afrikana.
Eh.
Jake nkisuki. Ma aomonu nkisuki.
Mama yel.
Ay ay ay.
Maigero loikuna.
Mara umasinda kake airoro angoraro Masai.
Eh.
Anapenda tu kwa mbali mbali tu.
Eh.
Aomonu nkisuki wala bala.
Nena nkisogini wakiro. Nena nkisogini wakiro.
Meti miata.
Kirigo.
Pi meti ngo.
Sie. Wewe nani wakiro?
Miata ninye enkinyi?
Ah, wewe masinda kabisa.
Miata ninye enkinyi?
Mara umasinda.
Ah, iro masinda.
Oo.
Airoro angoraro Masai.
Iro enkutuk ormaasai.
Eh.
Anajua anapenda sana kidogo kidogo tu kusema sema.
Eh.
Kweli kabisa.
Na ninapenda sana.
Ah, amependeza.
Anapendeza sana.
Na namerenyeta, nataka nilete tuzo ile ya mchekeshaji bora Afrika nilete Tanzania.
Eh.
Yupi huyu?
Ile kwenye Zikomo Awards.
Haipo.
Epae.
Ipo leo nataka hiyo nilete Tanzania ili niweze kutangaza nitasangaje hii mataduni yetu iende hapo kote dunia yote ijue kwamba Masai Nyota iko na Wamasai wenzake na wanakubaliana kwenye kasi moja.
Kweli kabisa Masai.
Achena.
Kanyoo emiri ele? Kanyoo emiri ele?
Nani inaitwa Urukuma.
Orkuma.
Oh.
Pairi entawuo.
Moringa.
Kore
Orinka, orinka, orinka ne orinka. Orinka ele.
Ele, ele. Ele. Ele.
Emiata ele?
Bure, iyo.
Epae, epae, epae. Tosie mong'ati ena sidai.
Murai.
Epae, epae.
Aiya, aiya.
Yes. Ai.
Sidai taa tukul. Sidai taa.
Yes, dai.
Ore ele eng'udi
Kore ngudi.
Eri iyieu?
kitung'uaitie teng'usidin.
Etii eng'udi narok ende sidai.
Etii eng'udi olale narok.
Oh.
Eh, sidai nijo ena.
Noshi sidai refu hivi eh.
Shilingi 5,000 linunua zamani.
Eh.
Eh, samani. Au amekuwa samani kabisa.
Sisi tunatengeneza hii sasa.
Unatengeneza sasa?
Eh.
Nitafutie basi na ile nimeleleki ile nyingine kama hii.
Ah, ile meleleki ile refu.
Ile meleleki.
Ile refu.
Ile ipo.
Nipe namba yako.
Nampa wewe namba yangu ya simu ndugu yangu.
Eh.
Njake simu wewe.
Naona Masai Mnyamwezi kapiga manio nini kokoto.
Unaona sisi ni Masai toleo mpya.
Mbie mbie.
Sio ile ya zamani 0715.
Masai leo nyipya.
Au wewe ni Masai gani? Mbona hajaweka ile?
Ah, huyu Masai umesema Masai nyota.
Ya Masai Nyota. Masai Nyota.
Nimekuta kwenye mtandaoni nimesema Masai nyota.
Umekuta mtandaoni.
Eh, nimekuona kwenye mtandaoni nasema mimi Masai nyota.
Na ndio sasa na
Lakini shida moja huwa ya Yanga.
sasa ile kupiga hapa alafu hapa alafu hapa alafu hapa.
Nasema mimi sisi Ron Maele. Eh, hivi. Eh.
Ile hatutaki sasa.
Unataka nini?
Ile haipo.
Wewe uko wapi sasa?
Eh. Eh.
Wewe uko kwa wapi?
Mimi niko kwa chama.
Sasa chama ngure wewe kuja kwa Yanga bwana.
Sitaki Yanga. Mimi nakuja kwa chama na yule mwingine anaitwa Sisiki.
Yanga kwa Fisito. Huyu nani huyu asisikii?
Asisiki.
Nini badilisha?
Asisiki napiga mingine tobo.
Sisikia hataki, hataki.
Wewe sasa umeona inipige mengine tobo?
Amepiga tobo, ile tobo.
Au wanamtaka mzungu hao.
Wanataka mzungu.
Mlete msungu.
Mlete mzungu.
Ah.
Hiyo ndio yenyewe hiyo.
Hata mzungu ile unaona iko kwa nausia nguo sasa hivi kwenye maduka huku. Wanamsimamisha kutwa, nimekuta huku tanki bovu kwenye duka inasimama hivi hata kutwa na haijakula kitu inasimama tu hivi inauzia nguo.
Ile ni Somala. Naitwa Somala. Ile ambayo tingishiki.
Mzungu wewe.
Ah, mbona unasimama tu afu utingishiki hivi?
Inaganda hivi kama hamna vibration.
Na umekuta sasa hivi Regera unasimama hivi. Mbona hufanyi hivi hata? Yaani unasimama tu.
Na mimi sasa hivi mwaka hii ni hapa. Yaani ni hapa tu. Unaona magoli ambayo tunafunga?
Si hatutaki.
Tunafunga penalty na kichwa mwaka hii.
Tutaki, lakini mmeotea juzi juzi tu.
Tunaotea.
Mmeotea. Sisi ni ile kuanzia zamani sisi tulikuwa tunafunga tu.
Sasa tutaongoja tuone sasa mwaka hii.
Masai.
Tutaona mwaka hii.
Masai.
We.
Masai lalreka ore baadaye nilotu aya ile mrefu ile
Ile meleleki.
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 Kweli kweli nitafu.
Hii ni hapo Juliana.
Hapa mbele.
Hapo Juliana mbele hapo.
Nikimaliza hapo nakuja.
Sasa hivi njoo sasa hivi.
Nakuja fasita. Nasema hapa na esiko kwanza kidogo.
Haya.
Ya njake urikuma.
Na ndugu zako.
Yalorukuma.
Haya Masai nyota.
Haya taisere.
Ayana.
Haya haya.
Aya Masai Mayele. Mimi naitwa Masai Msungu.
Na mimi Masai Mayele.
Mayo Masai Mayele. Mimi ni Masai Msungu.
Na nikuona ni Masai mzungu kweli. Tutachuana kwenye hii kikombe.
Hamna shida rafiki.
Bwana, kama kawaida ni wakati mwingine tena leo nimekutana na ndugu yangu hapa Masai Nyota Mbofu. Mbofu mbovu.
Sasa hivi ni Masai Nyota tu.
Masai Nyota.
Kwa sababu ina merenyeta sasa.
Au sio?
Ndio.
Unafahamu ilikuwa ni miezi kadhaa ilipita nikapiga naye mastori baada ya kupotea kwa miaka mingapi?
Mwaka 4.
Miaka 4 alipotea na nikamtafuta kipindi kile tukapiga mastori sana. Watu wengi walifurahi kumuona Masai kwa mara nyingine.
Ndio.
Ni muda mrefu umepita sana.
Ni muda kwa sababu unajua tena hii ni wanasema ni msemise tu, yani kutembea tembea. Na ni dunia kuchanuka chanuka, unapita hapa unafutafuta hivi unarudi, lakini nikafurahi siku ile mara ya kwanza tunekutana na ukaniambia ngoja nikupeleke sasa watu wakuone, wajue kama kumbe we iko na wasamiliane na we. Na ni kweli watu mingi sana wamenisalimia, wamenisamilia na wananisapoti hata kwenye mambo kila kitu ambayo nina, hata kwenye tuzo hii wananisapoti. Ndio.
Hebu nipe matokeo chanya baada ya ile interview yetu kufanyika siku ile. Matokeo chanya yakoje?
Matokeo nyacha nyacha cha nya, ma, yani cha, nani hiyo ambayo wewe hiyo ambayo unasema inakuwa ni kwamba sasa watu wananifutafuta na iliunganisha mimi na watu ya mbali mpaka watu ambaye mimi nasoma nao na wananiunganisha na tuseme inasababisha hata sasa hivi napata kura mingi sana kwenye tuzo ya Afrika.
Chanya. Okay.
Ndio.
Watu walijua kwamba Masai yupo, lakini pia naona ukawa unafanya kazi zako mwenyewe, kina Mayele wakakupa paka saa, hatari sana. Lakini leo tupo kwenye tuzo za Zikomo, tuzo kubwa kabisa ambazo zinafanyika kule Zambia.
Ndio. Ndio kule Lusaka Zambia. Kule ndio maana wakati mwingine nakaaga nasema naanza kushukuru hii Daniel mwenyewe ambaye ni founder wa hiyo tuzo. Nasema hii Daniel Blessing enetengeneza hii kitu, enesikilia nini, enesaidia sana sisi Afrika yote kuingia kwenye hiyo na kuweza kufaisha mataifa yetu. Na mpaka sasa hivi naona kama hii tuzo hii hapa inamerenyeta inakuja. Kuna siku naweza nikalala nikaruka nikasituka hivi naona kama hii hapa tuzo.
Labda shabiki yako angependa kujua mchakato pengine wa wewe kushiriki katika tuzo zile ulikuwaje, kwa sababu ulikuwa kimya miaka 4, umekuja umerudi, tunaona sasa hivi unagombania tuzo za Zikomo kama mchekeshaji bora Afrika Mashariki.
Ni East and Southern Africa, mashariki na kati na kusini na kati.
Hebu tuambie mchakato ulikuwaje nafasi hiyo ukaipata, maana si nafasi pengine rahisi kuipata.
Ni ngumu sababu ni mataifa mingi sana unajua. Ile mimi kwa mara ya kwanza kuona ile kafa inawekwa na ile Zikomo wanaweka kwenye ile wakati ya ile kuchanganya ya kwanza ile ya makundi. Imeandikwa nominate me under this category best comedian of the year East and Southern Africa. Hapo nimesema Kiingereza hadi. Kumbe na mimi najua hadi. Ya. Sasa nikasema hivi mimi hapa atatoboa kweli ama anakuaje kweli? Kweli nilikata tamaa. Sikusema ni ukweli, niseme ule ukweli. Nikawa nikilala nasema hiyo wanatasangaja tu itanisaidia tu watu kuona kama na mimi niko hapo. Lakini siku mimi niona message kwenye Instagram inasema hello you have been nominated. Nilitupa simu kule nikanyamaza kwanza, jaso nyembamba ikatoka hivi. Ndio nikachukua tena nikasoma. Kuja kufunua hiyo mkeka hivi nakuta mimi ndio niko namba 1 hapo. Kumbe mimi ndio imepata kura mingi. Nikasema sasa kweli Mungu ninaona. Na ile hii si interview ambayo tunakuwa tukifanya, ninakuwa kila interview nikipanda lazima niseme hii maneno sababu sio kitu ya mchezo mchezo. Mimi niliona mpaka kuna siku moja nikaona kama ninaota. Kila nikitaka niamke naona siamuki. Nikitaka niamke kwa nisingisi siamuki. Kila nikitaka kuamka siamuki. Kumbe hata sijalala, ni ukweli. Niko hapo namba hiyo. Na ni Afrika ya nani, Afrika Mashariki na Kati na Kusini na Kati. Mimi sikuamini kiukweli, nikwambie kweli Esco. Sijui, sikujua kama naweza kufika hapo. Ni Mungu tu ni ngai anasababisha mimi nikae hapo na ile umoja ya mashabiki yangu kuweza kutwanga kura kubonyabonya simu yao.
Au sio?
Nawapa sana pongezi mashabiki yangu. Na
Sawa, hii inakupa tafsiri gani? Kwa sababu ulikuwa kimya miaka 4, watu hatuja kuona, na Masai umeanza kitabu tangu na kina marehemu Mzee Majuto, Sharo Milionea, kina marehemu Kinyambe, Vituko Show, lakini ukapotea, umerudi leo unagombania tuzo za Zikomo. Hivi ni Zikomo eh?
Sikomo manake wanasema kwamba ikisema sikomo kwa Kizambia sikomo manake asante, kwa Kimasai ashenale, yani kusema asante sana ndio sikomo. Sikomo.
Hii inakupa tafsiri gani?
Inanipa tasifiri kwamba mimi kumbe ni mtu ambaye ni kipenzi ya watu. Nilikuwa hata sijui ni kwa nini nimepotea tu, lakini kumbe kuna watu walikuwa na kiu ya kuendelea kuona mimi. Na hata siku ile ulivyoweka hiyo interview ya kwanza nikafanya, Ni kwamba watu walipenda. Si unaona vile ni watu wali comment hapo kasema hivyo. Walimisi wakasema Masai yetu ni kwenda wapi, Masai yetu ni kwenda wapi? Na ndio maana hata hii tuzo inaona kabisa dalili ya kuikamata. Mimi manake moto imeshika hivi. Watu hiyo imenipa hiyo tasifiri kwamba ni kipenzi ya watu. Kwa nini upotee mwaka 4 na ukuje na moto kubwa hivi? Kama watu ilikuwa ikupendi. Watu ilikuwa inanipenda sana na bado wananipenda na wanaendelea kutwanga kura, na hata kule kwenye mtandio, eti mtandio inaitwaje tena?
Mtandao.
Hiyo wanasema kabisa kwamba Ngarai sisi ni kumisi wewe na tunataka tukue sisi pamoja na wewe.
Okay. Kwenye kipengele kuna wabongo wangapi?
Kwenye kipande hii ya uchekeshaji kwa mtu tano.
Watano Tanzania.
Ndio.
Okay.
Yani mimi ni mtu watu 4 na Masai moja. Nani? Tena Masai moja. Wote hata mimi ni mtu. Tuko watano. Mtu tano.
Sawa. Pengine labda kwa mtazamo wako, nafahamu umeanza muda mrefu sana sanaa ya uchekeshaji. Umeanza na kama nilivyokuambia kina marehemu Mzee Majuto, Sharo Milionea, kina Kinyambe, kina Eriki ambao asilimia kubwa pia tumeshapoteza, hatupo nao.
Ndio.
Unafikiri labda pole pole. Unafikiri labda wangekuwepo labda Sharo Milionea, Mzee Majuto, Kinyambe katika tuzo kama hizi pengine tungewaona pia?
Ni lazima tungekuwa wote kwenye tuzo hii, sababu nao alikuwa sio mtu ya mchezo. Najua mtu unaweza ukasema mnyonge umnyonge, lakini haki yake uumpe. Kila mtu alikuwa na kachumbali yake na lasa yake. Kwa maana ya kwamba marehemu Sharo Milionea alikuwa rafiki yangu sana, msaidia hapa hivi. Alikuwa anadundua hivi alafu inaweka hivi. Ile na yenyewe ilikuwa na watu yake na ladha na alikuwa na utamu yake kwenye watu vile ambao anakutazama. Na msaidia yetu Majuto naye ilikuwa na watu mingi, na ndio maana hata tuzo ya mchekeshaji bora Majuto ilikuwa inabeba tu kila wakati. Kwa sababu eneanza mwaka 58 kufanya hiyo comedy, makati baba yangu Musasi ilikuwa na miaka 3. Na nimekaa mpaka mimi nikuja kuchekesa naye. Sio kitu mdogo, sio kitu ndogo ati. Ni msee nikaa kwenye hiyo uchekesaji. Sasa tuzo ilikuwa inastahili kwa sababu kila makati msee Majuto ilikuwa inakuwa. Alikuwa haitoromoki kwa sababu miaka inaenda yeye anazidi kuwa mpya tu, anakuwa mpya tu. Hata hii tuzo naona kama ananiachia ulisi. Ananiachia ulisi. Kweli.
Kwa hiyo ukichukua itakuwa ni kwa ajili ya ndugu zako hao, kina Sharo, mzee wetu marehemu Majuto na wengine, si ndio?
Ndio itakuwa ni kwa ajili ya ugao pia kwamba na kama vile nakuwa kama ni na shukuru tu kwamba wao niondoka, lakini Ngai anasema hii ambayo inabaki na mlikuwa pamoja, basi na yeye pate hii udambu udambu anaita.
Unajisikiaje kujiona kwamba ulianza na hao kina mzee Majuto na wengine ambao hawapo leo, lakini leo bado upo na umeshika kijiti na unaendeleza harakati za uchekeshaji? Kile ile yani tuseme ule umoja wenu, wewe ndio tunakuona sana. Kwako hii inakupa picha gani na unajisikiaje?
Hii kwangu inakuwa ni changamoshi kwamba unajua mtu hata ukiwa na macho mbili alafu changamoto ndio inakuwa ni hata mtu ukiwa na macho mbili, moja ikipasuka ikibaki moja inaongezeka nguvu ya kuona sana, sababu ile ambayo ilikuwa inatemegea ikue shikini ikue na ushirikina nani ushikilini hiyo haiko moja yako.
Changamoto, ushirikiano.
Sasa ikibaki moja inakuwa inabidi itumie nguvu zaidi iweze kuona mbali. Kama sisi angekuwa pamoja ingekuwa kitu kingine kubwa sana. Lakini mimi anaamini kwamba hata nikikuwa mwenyewe itakuwa kubwa tu, sababu Ngai ndio imepanga hiyo maneno. Na yeye Ngai anajua kabisa inabaki moja, na niniongeza nguvu kama hivi niweze kuonekana mpaka nionekane huko kwenye hiyo mataifa ingine.
Okay, sawa. Pengine kwa mtu ambaye anatamani kupiga kura kwa Masai Nyota ili aweze kuchukua tuzo hiyo ya uchekeshaji bora, anapigaje?
Anapiga kwamba makati ya kufungua ile pale. Unafungua linki, unaenda kwenye tovuti ya www.sikomoawards.com. Ukibonyeza pale ile linki, kifunguka tu kwa unaona category siko pale. Mimi sikui mochoyo ya moyo. Ile linki sikifunguka pale kwenye ile category. Category ya kwanza ni Best Radio Personality of the Year Africa. Utaona jina ya kwanza ya Mtanzania mwenzetu pale, utaona Dijaro Arungu. Unabonya hiyo, unapiga kwa sababu ya taifa yetu. Unaenda unatafuta, unatoromoka. Unahesabu hivyo viboksi mpaka ukute hiyo kiboksi ya 29 inaandikwa Best Comedian of the Year East and Southern Africa. Ukiona hiyo jina ya kwanza kabisa Masai Nyota Tanzania, Unabonyeza hiyo. Alafu kwa chini hapo utaona pahala chini ya hiyo majina utaona pahala inaandikwa vote. Unabonyeza vote. Inakuletea viboksi vitatu. Ya kwanza imeandikwa jina, name, unaweka majina yako mwenyewe we, majina yako unaandika hapo. Alafu kiboksi ya pili inaandikwa email address, unaweka email yako. Alafu kiboksi ya tatu inaandikwa phone, unaweka namba yako ya simu. Kwa chini kuna pahala kunaandikwa send, unabonyeza send. Inapeperuka hivi inakwambia thanks for voting. Unarudi back, unaanza kubonyeza tena link inafunguka. Unapiga hata mara 10,000. Ni vile ambao utakuwa na muda tu ya kutwanga hiyo kura. Twangia watu yote wa Tanzania, unaona wa Tanzania kwenye kategori mbalimbali. Ukifika kwenye hiyo best comedian of the year East and Southern Africa, jina ya kwanza Masai Nyota Tanzania. Twanga hiyo hii mashuka ikakumbatie tuzo hivi ilete Tanzania. Yeye anacheka hadi na nasema ukweli.
Au sio? Sawa, kwako shabiki wa Masai Nyota amekupa utaratibu wa kumpigia kura, na kama ungependa aweze kuchukua tuzo hiyo, fanya hivyo ili aweze kuibeba. Ameanza muda mrefu sana sana uchekeshaji, tangu sisi wengine bado tuko shuleni, yani vituko show Tanga huko.
Ndio na kuanzia kwa boma, kuanzia hapa kwa nyumbani. Tushirikiane tu hivi vile ambayo tunaenda na mashabiki yangu yote wanashirikiana kwenye mtandao. Ukiingia hivi unakuta wanaandika kabisa, hii tuzo lazima tuhakikishe Masai Nyota unabeba, sababu uchekesaji yako ni ya peke yako. Na nishukuru pia hata BASATA na wenyewe wanasupport. Ukikuta BASATA na wenyewe ni post pale nasema pigia kura Masai Nyota kwa wingi. Nikasema ingaraidu mpaka BASATA serikali yangu hii inanikubali na niwekea hivi.
Au sio?
Nashukuru pia hata Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Unajua mama ni mama ati. Inatupenda na inatutengenezea njia mbalimbali ya kuweza, tunasema ni kazi tu iendelee.
Au sio?
Inaweza kukuza hii hata hii BASATA kupewa kipaumbele na katibu yetu mtendaji, katibu mkuu ya BASATA, na yeye inaonesa moyo, inasema ni lazima nihakikishe au wasanii yangu ya Tanzania, wasanii yetu inaenda. Masai Nyota yaende. Ai, murai.
Sawa. Masai amekupa utaratibu wa kupiga kura, tufanye hivyo. Lakini pia huyu jamaa bwana ni shabiki wa michezo, ni shabiki wa Yanga, tunamuona akiwa katika harakati za kuipigania Yanga kama shabiki. Sasa kama shabiki wa michezo pia ningependa nikuulize kitu kimoja, kwa sababu juzi hapo tulikuwa na pambano la ndondi
Ndio kitasa.
Twaha Kiduku na Misri yule, na Twaha ameshinda, lakini pia MANDONGA vile vile ni mtu ambaye amekuwa gumzo sana.
Ndio. Ndio.
Kwako wewe MANDONGA mtu kazi, unamuonaje?
Ndio. MANDONGA mimi ndio namfutafuta tu sasa, nitwange naye hata ngumi tatu. Nipigane naye sababu nigundua kumbe mtu hata ukicheza hiyo, unajua ile inalipa hati.
Unataka uzipige na MANDONGA?
Inalipa kwa sababu huku unachekesa na kule usishughulike na kitu moja, unashughulika huku unatafuta hela, inafutafutwa na njia mingi. Na sasa naingia na huko.
Unamtaka MANDONGA Masai?
Kaya sababu nataka na mimi niwakilishe wa Masai wenzetu. Sijawahi kuona bondia hapo anaruka na masuka. Na mimi naenda kuruka na MANDONGA sababu haiwezekani MANDONGA ikipigwa inapata hela, ikipiga inapata hela. Alafu mimi nasubiri nini? Naenda niwase na MANDONGA. Na hata nasema na kusimba bado haijakoma. Wiki hii ndio nasulika na hii.
Ndio ukafia uwanjani tu.
Awe kasa unajua mimi kitu nafurahi sana ni pumzi. Na inaona mtu anakata lingi wanasema. Akinifuata nakimbia, akinifuata nakimbia, akichoka tu moja na nyorosa pale.
Kwa hiyo unamtaka MANDONGA mtu kazi.
Kokote pale pahala ambaye yuko MANDONGA, mimi nausa ng'ombe mbili, naweka hela kati, naingia na MANDONGA na nakwambia MANDONGA ikinipiga nachukua hela, nashinda. Ikinipiga pia nachukua hela. Nasikia mtu ukipigwa unachukua hela. Ndio usuli wa ile. Kama zamani mimi ilikuwa bado sijaingia sababu ilikuwa mpaka upige mtu ndio upate hela. Lakini MANDONGA nasikia ukipiga mtu tu unapata hela.
Sasa Masai wewe hatujakuona hata siku moja kwenye mazoezi ya kupigana. MANDONGA kashaipigana. Uone kama pengine unajitia katika matatizo.
Mimi niko na vitu mingi na unajua sisi tuko na mbinu sana sisi wa Masai. Sababu unajua Masai, wewe usicheze na mtu ambaye anaweza kuchukua na jogofia yake mwenyewe kwa kichwa. Mtu anaweza kusindikiza ng'ombe kimeleta 10, kimeleta 20 na hata ni pori kwa pori na hata hamna nyumba karibu inatazama jua tu vile ambaye inaelekeza. Hiyo sio lazima eti uangalie kwenye Google. Google yetu tunaye hapa wa Masai sisi. Ni hatari. Na hiyo Google ya kusindikiza ng'ombe kimeleta 500 ndio nitakayetumia hapo kuangusa MANDONGA hapo kwa hiyo kiwanja. Manga ido. Na hamtaamini siku hiyo MANDONGA ikilala pale chini kwa ngumi moja tu. Na ikisindikana nasindikiza hata na kafimbo kidogo, simbo kidogo.
Kwa hiyo MANDONGA siku hiyo lazima akae.
Lazima akae. Yeye ni mtu kasi, mimi ni Masai, Masai mtu kati. Tutaangalia kati ya mtu kasi na mtu kati.
Mtu kasi na mtu kati. Masai Nyota mtu kati na yeye Karimu ni Karimu MANDONGA mtu kasi. Sasa tuangalie kasi na kati hapo, kati hapo. Kweli kama Isco unaweza kuongeza hata mtaji hapo tuweke. Uniwekee MANDONGA mbele.
Mimi na wasiwasi na afya yako na usalama wako.
Na mimi hata kitonge iko, angalia kitonge iko. Unajua usisahau iko siku mbusi anaweza akang'ata mtu. Mbusi anaweza akang'ata mtu siku hiyo.
Bwana, hebu njooni. Hebu jana ndugu zako Masai hapa niulize na wao. Maana sasa hii ishakuwa shida.
Na ndio.
Oh, huyu jamaa anasema anamtaka MANDONGA. MANDONGA mtu kazi.
MANDONGA mtuka.
Mnaonaje hiyo? Anataka azipige na MANDONGA huyu.
Masai umejaa. Masai umejaa.
Muona kasi.
Masai umesema mbuzi naweza kung'ata mtu. Na Masai kweli naweza kupiga MANDONGA weke chini. Naona Masai nakula masiwesi. Masai nakula masiwesi.
Anaweza kampiga MANDONGA ndugu yenu?
Anaweza akapigana na MANDONGA.
Kwa nini? Kwa sababu
Lakini yeye anashabikia Yanga.
Hebu muone.
Amejaza msuli, amejaza.
Sema hii sipigi, sema hii sipigi mingi.
Nyanyuka, nyanyuka.
Napiga kidogo kidogo. Kimaliza nguvu.
Sasa kweli push up, umepiga mbili tu push up.
Najua ukimaliza nguvu kwenye mazoezi siku ya live utaumia.
Utamweza kweli MANDONGA?
Naweka akiba. Naweka akiba. Ndugu zangu tena atakuwa
Nasindikisa na rungu.
Nasindikiza.
Lakini sasa uwanjani pale rungu aliruhusiwi.
Anaruhusu. Anaruhusu.
Uwanjani unaruhusu unaingia na shuka. Na shuka.
Hamna, inabidi uvae na nilio pencil ile nini?
sisi tutaficha, kwani tukificha labda wewe ukatoe hiyo siri. Hii tunaficha, labda ukatoe siri, tunaficha huko.
Mbona unaema sana?
Sina fusafu hapo, nipiga fusafu mbili, lakini sio mchezo.
Mbili tu.
Unajua hapa nilikuwa na wiki moja hata sijafanya mazoezi. Na kutafuta MANDONGA. Unajua hii ni kitu ni sio utani. Ya, mtaona tu. Na hii mwaka haipiti.
Sio utani.
Sio utani, uliza ndugu zangu.
Sio utani, pusabu. Sio utani.
Napiga push up sio utani.
Anapiga, ukipiga mbili. Mmepiga sana.
Ndio.
Kwa hiyo kupiga mbili ndio utampiga MANDONGA.
Napiga MANDONGA.
Kwa sababu ile unajua MANDONGA anapiga mingi. Alafu kwenye siku ya vita anakuwa nguvu inabaki ndogo.
Anakuwa nguvu yeye.
Lakini unachoka.
Ukipiga push up nyingi unatakiwa umechoka. Unakuwa umechoka.
Unachoka.
Ila nikushikie hii, hebu kidogo utampigaje ngumi kidogo tuone hapo. 1 2 1 2, ngumi zirushe kidogo.
Kaja. Unaweka hapa, unaweka hapa, unaweka hapa, kileta ujinga namwekea na hapa. Napiga yote.
Kichwa kiruhusi.
Sema wanatoa hiyo. Sema data, sema tusimwambie hapo akajua mbinu. Mimi sisi tuna mbinu mbunu, tuko na mbunu nani, tuko na mbunu mingi.
Au sio?
Hata natupa hata ugoro ya macho. Akichoka tu natwanga. Na
Kwa hiyo Wamasai mnamtuma Masai Nyota akampige MANDONGA, si ndio?
Apige MANDONGA.
tunakaa unajua kwetu wapi hapa? Sisi tumetoka nani Larusa, Lengi Jabe, lakini tu hapa tuko hapa tunalinda hapa. Hapa panaitwaje hapa?
Juliana.
Juliana hapa, Endegwei hapa Juliana. Sasa pale tukikaa pale sisi tumesapanga, tumepanga hiyo mpango yetu kwamba mimi nikienda nisiwache mtu pale MANDONGA, naenda kutwanga ile hela tunachukua.
Tunachukua.
Tunanunua ng'ombe tunagawana, naipa hii ndugu yangu na ndugu yangu, kama ni ng'ombe 10 tunagawa mara tatu, kila mtu anapata ng'ombe 5.
Au sio?
Naruhusiwa kuchangia?
Sasa MANDONGA anasema ukimpiga amekupiga na akishinda amekupiga vile vile.
Ni 5 ama ni ngapi? Sio 5. Tutajua hapa na mimi akinipiga sasa, si ndio atakuwa na mimi nimempiga. Tunabadilishana. Akinipiga na mimi vile vile nimpiga.
Au sio?
Lazima kieleweke. Na sisi tukiamua kwetu moja. Unajua Masai wako na umoja kuliko watu yote. Sisi tunaamua tunapanga, hao ndugu yangu ananipa nguvu. Kwamba ukienda pale sisi tunasangilia. Na tukisangilia ile moli ikipanda na ninasaa kula ile dawa ya kuongeza moli. Nikiruka juu nikitoromoka chini. MANDONGA nikimpeleka ngumi moja, utaona yeye anaruka kama uji inatokota. Siku hiyo ni mbusi anang'ata mtu.
Au sio?
Ndio.
Sawa, na Masai wanamtaka MANDONGA mtu kazi kwa sababu pengine wanahisi wanaweza kumpiga. Kwa hiyo Masai Nyota hapa anasema yeye anatamani kuzipiga na MANDONGA mtu kazi, na hawa ndugu zake na Masai wengine watakuwa wakimsupport. Kwa hiyo au sio?
Sichoki sana.
Sawa bwana. Kwa hiyo mimi nafikiri siwezi kuwabishia, tusubirie kuweza kuona kama pengine itawezekana kupigana na MANDONGA mtu kazi. Sasa cha mwisho tunamalizia, wakumbushe mashabiki zako jinsi ya kupiga kura ili pengine tuweze kupata hiyo tuzo ya Zikomo.
Asante sana, achana le. Bwana, kutwanga kule hapo mnaenda mnabonyeza linki ya www.zikomoawards.com. Ukishabonyeza hiyo linki ya Zikomo, unaingia hapo utaona kategori mbalimbali hapo. Kategori ya kwanza, ili nikukumbushe na kuweza kusaidia na hizo kategori nyingine. Ya kwanza kabisa utaona hapo jina ya kwanza hapo, Dijaro Arungu Tanzania, Best Radio Personality of the Year Africa. Unampigia kura huyo.
Poromoka mpaka kiboksi ya 29, unahesabu hiyo viboksi vya category. Ya 29 inaandikwa Best Comedian of the Year East and Southern Africa. Unabonyeza jina ya kwanza kabisa Masai Nyota Tanzania. Ukibonyeza hiyo jina inakuwa kama nyeupe nyeupe hivi. Unatoromoka chini kuna kipengele kimeandikwa vote. Unabonyeza vote, alafu inakuletea viboksi vitatu. Kiboksi ya kwanza inaandikwa name, unaweka majina yako matatu au mawili. Alafu kiboksi ya pili inaandikwa email, unaweka email yako. Alafu kiboksi ya tatu imeandikwa phone, unaweka namba yako ya simu, unabonyeza send, inakuandikia thanks for voting. Unarudia tena, unabonyeza back kwenye simu yako, unaanza moja. Unaweza ukapiga mara mingi unavyoweza, hata mara 10,000, inategemea na muda yako ambayo unayo. Naomba sana kura yako ili nikalete hiyo tuzo ya mchekeshaji bora Afrika, niilete Tanzania hapa. Moja yae, ndio.
Sawa bwana, nilikuwa niko na Masai Nyota, mastori kibao tumepiga, muwezeshe aweze kuchukua tuzo hiyo. Nita Esco na asante kwa kuwa na sisi.